Wewe ni kabila gani?
Nyakyusa.
Ah?
Mnyakyusa.
Wa Mbeya.
Ndiyo, Tukuyu.
Kwa sababu nilikuwa nacheza hapa nikajiona niko Uyole.
Amen. Amina.
Naweza nikatabiri kidogo?
Amen. Nisaidie nabii.
Wakati nacheza hapa nikajiona niko Uyole.
Amen. Amen.
Wakati nataka kupiga kambi Uyole, namuuliza Mungu kwa nini niko hapa?
Amen.
Mungu akaniambia sio hapa.
Amen.
Shika njia elekea Tukuyu.
Yes, nabii.
Nikaenda mpaka Tukuyu, nisikilize.
Ni kweli Tukuyu. Amen.
Na alafu nilipofika Tukuyu, Mungu akaniambia tunaenda kijiji kinaitwa Lugaba.
Yes. Amen. Lubiga.
Ni nini hiyo?
Lubiga.
Kuna watu wanaroga.
Kwetu. Amen.
Hivi naweza nikamtabiria mtu?
Amen.
Nilipoingia kwenye hichi kijiji, moja kwa moja nikapelekwa makaburini.
Amen. Yes.
Na nimeingia kwenye kaburi hili, nimeona kuna blanketi limefunikwa juu.
Ni kweli nabii. Amen.
Na nimeona mikono inafunua ile blanketi na inakuja inakufunika.
Amen. Amen.
Nikamuuliza Mungu nini maana yake? Kwa nini blanketi juu ya kaburi?
Nisaidie nabii. Amen.
Akaniambia huyu ana jina nzuri, lakini kuna jina la mtu lilikuwepo kwenye familia.
Yes. Amen. Amen. Ni kweli.
Aidha ni ya mwanamke au mwanamume.
Ni kweli.
Inaitwa Majuto.
Amen.
Majuto ni nani?
Nisaidie nabii.
Ulijui?
Ndio.
Basi umebambikwa jina la Majuto.
Nisaidie. Amen.
Na hili jina la Majuto limekuzuia jina lako kufanya kazi.
Amen.
Na Mungu ananiambia nitachoma blanketi.
Nisaidie nabii, ni kweli. Amen.
Tulia, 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 tulia.
Amen.
Nimeona inatoka juu yako.
Amen.
Na anafunikwa mtu anaitwa Emmanuel. Unafahamu Emmanuel?
Marehemu babangu mdogo marehemu.
Emmanuel ni nani?
Ni babangu mdogo marehemu.
Emmanuel.
Ni babangu mdogo.
Juliana ni nani?
Naam.
Juliana.
Juliana kakangu.
Kaka yako.
Kakangu.
Kuna mtu mmoja ananiroga. Hivi naweza nikamtabiria mtu mmoja hapa? Baba ananiambia nichome hii blanketi.
Amen.
Hii blanketi ndio inasumbua familia. Hii blanketi ndio inasumbua watu.
Nisaidie nabii. Amen.
Nasikia something Halima, Halima.
Dada yangu.
Dada yako.
Hiyo ndio mwisho wa makonzi yako.
Shikilia. Usimwache akuponyoke, shikilia.
Awe.
Ale kamata, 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 shikilia.
Zakata.
Ale kamata.
Hivi naweza nikatabiri kidogo?
Prophesy.
Agizo lako la kinabii ndio hili.
Amen.
Utaninunulia blanketi.
Asante nabii.
Sijajua utaitoa wapi, utanunulia.
Amen.
Na utakuja nayo.
Nitafanya hivyo.
Na nitakufunika nayo mara ya kwanza.
Amen.
Nitaitoa, nitakata.
Amina.
Nitafunika mara ya pili, nitatoa, nitakata.
Amen.
Funika mara ya tatu, nitakata.
Amina.
Funika mara ya nne, nitakata.
Amina.
Funika mara ya tano, nitakata.
Amina.
Funika mara ya sita, nitakata.
Amen.
Alafu nitachoma moto.
Amen.
Niulize kwa nini mara sita?
Ndio nabii.
Wamekufunga sasa na tarehe uliozaliwa.
Na kweli.
Umezaliwa tarehe 6 mwezi wa 6.
Ni kweli. Ni kweli Amen.
Na mtu mmoja ananiroga. Muulize amezaliwa tarehe ngapi?
Umezaliwa tarehe ngapi?
Tarehe 6 mwezi wa 6.
Kuna watu wananiroga. Nitakata blanketi mara 6 na nitaipeleka kwenye pipa ya deliverance.
Amen. Amen.
Na hii familia itakuwa imeachiliwa.
Amen.
Baraka ni nyota nyingine. Hivi naweza nikaongea na watu ndani ya nyumba? Nadhani watu waliokaa nyuma wananiroga. Sioni kama watu wako tayari niweze kutabiri. Neema inakwenda kuachiliwa juu yako.
Amen.
Maana Mungu ananiambia utaenda kubatizwa.
Amen. Amina.
Hautaitwa Baraka.
Amen.
Utaitwa Yusufu.
Amen.
Umebadilika familia.
Amen.
Hivi naweza nikatabiri kidogo?
Jesus. Pokea hiyo neema.
Akamata pito la Yesu, shikilia.
God is going to settle your matters. The situation you are passing is not friendly at all. Mazingira unayoyapitia sio rafiki hata kidogo. Kila ukiingia kwenye mahusiano ina Mungu ananiambia mwambie upendo. Upendo ni nani? Ni wewe. Mtu mmoja analoka.
Professor.
Mungu ananiambia mwambie upendo.
Nabii Mungu. Yes.
Kuanzia leo matatizo yake yamepata solution.
Amen.
Maana naona unaingia kwenye shela, lakini mwanamke anakuvua shela na chana.
Amen.
Unaingia kwenye shela, ingia kwenye shela katika jina la Yesu.
Professor. Professor.
Name of Jesus.
Jesus.
There's this young man there mwenye kipara, kijana mwenye kipara. Hebu njoo hapa. Unafanya biashara gani?
Nauza promotion mafuta.
Mafuta nini?
Lotion. Lotion.
Duka la mafuta la perfume,
Ndio. Tuna supply. Mimi si ni supply.
ma supply. Hebu inua mikono miwili juu. Nani yuko Mbeya?
Aliokopo Mbeya ni shangazi yangu, mtu wa Mbeya.
Wewe ni mtu wa wapi? Mtu wa Mbeya.
Ndio.
Yes. Kwa sababu ulipopita hapa nikakuwekea mkono.
Nimeona pesa zilikuwa zipo tayari kuingia mikononi mwako.
Amen.
Lakini zinapokaribia kuingia kuna mtu anapiga mikono na pesa inatawanyika. Na Mungu akaniingiza kwenye ulimwengu wa ndoto.
Amina baba.
Ulimwengu wako wa ndoto. Mara nyingi unaota ndoto.
Amina baba.
Unakusanya hela, unaokota hela.
Amina, ni kweli.
Na ukiota ukiamka hela ni ngumu kwako.
Amina, ni kweli baba.
Prophesy, man of God.
Na cha ajabu nikaona zile pesa zinatawanyika na nikazikusanya.
Amina baba.
Alafu kila pesa imeandikwa peace, amani, peace, amani. Unaitwa nani?
Amani.
Kuna mtu mmoja Professor.
Man of God. Professor.
Hivi naweza nikatabiri kama ninavyoiona.
Yes,
Tabiri baba.
Baba ameniambia pesa zako zilizotawanywa, leo nitazikusanya nitakupa.
Ndiyo baba. Amina. Ndiyo. Amina baba.
Amen.
I receive.
Kwa sababu Amani ni tajiri.
I receive.
Amen.
I receive.
Na hii madhabahu inamtesa kutokea Mbeya.
Yes.
Amen.
Inua mikono, sema kila madhabahu inamtesa kutokea Mbeya.
Kila madhabahu
Fire, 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 fire. In the name of Jesus.
Amen.
I will deliver you.
Yes.
Amina baba. Yes.
Nitakukomboa.
Asante sana. Yes.
Maana sasa hivi niko Mbeya.
Yes.
Sema amen.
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 Na natembea kwenye maisha yake.
Amen.
Amen.
Na namuona yeye ndio Mungu amemwandaa kuwa kimbilio la familia.
Amina baba.
Amen.
I receive.
Maana naweza nikamwona yupo katikati ya watoto wanne.
I receive.
Yes.
I receive.
Sijui kama Mungu ananionyesha sawa.
Amen.
Kwenu mko watoto wanne.
Ni kweli, ni kweli. Ndio.
Wewe ni mtoto wa ngapi?
Ni mtoto wa nne.
Wewe ni mtoto wa nne.
Mtoto wa mwisho.
Mtoto wa mwisho.
Ndio.
Mtoto wa mwisho.
Ndio.
Mtoto wa mwisho.
Ndio.
Mtoto wa mwisho.
Ndio.
Mtoto wa mwisho. Mtoto wa mwisho.
Prophesy baba.
Ukitoka hapa, ukiingia hapa, namuona Bahati.
Ndio, ni dada yangu wa tatu.
Your name Joshua Makondeko, the sniper wa Rasharadi, nabii wa makombora. Ulizaliwa kwa ajili ya kutabiri. Tabiri nabii.
Hivi naweza nikatabiri
Profesa.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Unaniruhusu niendelee kufungua familia?
Profesa.
Mama yako ni mzima.
Nani?
Mama yako ni mzima.
Mama ni mzima. Ndio.
Frida.
Feda ndio.
Wewe sio mtu wa kawaida.
Hivi na
Wewe ni roho nabii makombora.
Ninapotaja majina ya watu kwenye familia, nakomboa familia.
Yes. Amen.
Maana nimemkanyaga Bahati.
Yes.
Na ninapoinua mguu juu ya Bahati, naona Bahati akichomoka.
Yes. Amen.
Lakini anabebwa na huyu wa mwisho.
Amen.
Na nikitoka kwa Bahati naingia wa pili kutoka mwanzo.
Yes.
Baba, unanielewa?
Amina.
Wewe na vitu tunafahamiana?
Hapana.
Ngoja nikubandikie vitu alafu.
Amina baba, I receive.
Ila kuna watu wanadroga hapa hawataki niweze kutabiri.
Professor.
Kwa sababu hapa nilipokanyaga mtoto wa pili kutoka huko na mtoto wa tatu kutoka huko.
Ndio.
Yes.
Tupege.
Amina baba, ni kweli.
Ni nani?
Ni kweli tupege dadangu wa pili kuzaliwa.
Wewe ndio nabii makombora, nabii wa kimataifa, international prophet. Kila prophet.
Hivi naweza nikatabiri, naweza nikatabiri.
Tabiri nabii. Professor.
Sema fire mara tatu.
Fire, fire, fire.
Ataniona. Ataniona.
Nabii Makombora. Nabii Makombora. Wewe ndio nabii. Ulivyoingia kwenye maisha ya huyo dada, ametoka Singida Itigi.
Ametoka Itigi.
Ametoka Itigi. Anataka mshangaze tena. Tabiri nabii. Tabiri nabii. Tabiri nabii. Professor.
Na wewe ungeshangilia nikushangaze kidogo.
Professor.
Nikupe jina gani?
Huyu
Ametoka Itigi.
atavaa shela sio muda mrefu.
Amen. Wow. Amen.
Atavaa shela.
Amen.
Man of season.
Yes sir.
Baharia mwenyewe.
Anaweza katabiri.
Mwamba ndani ya nyumba.
Ukimwona anavyotembea, anaweza katabiri tena.
Nabii peke yake anatoka
Anaweza katabiri.
Hey.
Wewe utampenda nabii Makombora.
Utampenda nabii wangu. Umeona suti ya nabii?
We.
Umeona?
Yes.
Paris.
We.
Imekuja na ndege.
Imetoka Paris.
Piga makofi na shangwe kwa baba.
The sniper mwenyewe.
Aki, unajua mnanichokoza niendelee kutabiri.
Tabiri nabii.
Nabii wa Mungu, kuna jambo la kushangaza.
Hey. Nini kimetokea?
Huyo sema shika mahali panapouma.
Aha.
Huyu mama anatokea Singida na alikuja kwa ajili ya maombezi.
Ndio. Ndio.
Shida yake kubwa macho, nabii.
Aha.
Alikuwa haoni, anaona ukungu na tembea yake ni ya shida.
Ndio. Ndio.
Lakini baada ya kusema shika mahala panapouma, baada ya kulituma neno, macho yalifunguka na anaona clear.
Eh. Eh. Mama, macho yamefunguka.
Amina.
Nini kimetokea?
Nilikuwa nasumbuliwa na macho toka nikiwa shule ya msingi.
Ehe.
Ila baada ya kutuma neno, nilipoangalia hivi nikawa nimeona mwanga mkubwa.
Ehe. Ehe. Mpaka sasa hivi macho anaona.
Macho yanaona.
Hayasumbui tena.
Hayasumbui.
Toka ukiwa shule mpaka leo.
Shule ya msingi.
Na leo umepona.
Yes.
Kuna watu hawataki hata kunielewa. Umepona na maombi ya leo ya wiki iliyopita.
Ya wiki iliyopita.
Kwa hiyo wiki nzima umeona. Nipe macho nione.
Nione.
Macho
Hey.
Macho yalivyoona.
Wow.
Umeona ndoa yako.
Amen.
Watu wanashangilia kama wanaroga.
Amen.
Kuna mtu ameshangilia aone biashara yake.
Amen.
Nani amekuponya?
Yesu.
Chapieni Bwana Yesu makofi mazuri. Uponyaji wako umekaa katika jina la Yesu.
Amen.
Sema fire mara tatu.
Fire.
Fire.